Na mtazamaji, hebu tafakari dunia ya wazazi wasio na uwezo wa kusikia ambao wanalea wana walio na uwezo wa kusikia. Familia ambayo wana wao wanakuwa wakiwa na ufahamu wa ufasiri wa lugha ya ishara na wakati huo huo wanawasiliana vizuri. Ben Kirui anaangazia familia ya Charles Gichui kutoka kaunti ya Nyeri.
Tulipoitembelea familia ya Charles na Ann Wambui katika eneo la Tetu, kaunti ya Nyeri, Charles alikuwa kwenye harakati za kufunga siku kwenye kituo hiki cha kibiashara anakoendeshea biashara ya duka la jumla. Wakati huu alikuwa anamsubiri mwanawe wa miaka 4 kutoka shuleni. Dakika chache baada ya saa 11 jioni, mwanawe anawasili. Mawasiliano baina ya baba na mwana aliye na uwezo wa kusikia ikitushangaza. Anatuongoza hadi kwenye boma lao ambapo tunakaribishwa na mkewe Ann Wambui, na kwa usaidizi wa mfasiri wa lugha ya ishara Elizabeth Miringu, wanatueleza safari yao na jinsi wamekuwa wakiwalea wanao wawili.
As you can see, I'm deaf and my husband is deaf also, and we are blessed with these two children. And you see, we have taught them sign language. And as children, you know how they grow up, you know how you take care of your children as a mother. Yeah, we've been here and having a good time. It comes with its challenges because we felt like unless I stay with this baby so that I can know and also I can try to communicate, maybe they need food. I introduced small, small sign language, basic ones. And when they go outside, as they are interacting with the other community and the other children, that's how they learn the names of what the sign and the name.
Licha ya mtazamo na shauku kutoka kwa jamii na wale walio karibu nao, Charles na Ann walikuwa na wingi wa matarajio walipoamua kufunga pingu za maisha miaka 7 iliyopita.
I met my husband there in Murang'a, and we remained as friends, we dated, we interacted, and he asked for a hand in marriage. My husband, he provides, the dad provides, and also I take care of our children. And now they are big and they are proud to have the both parents who are deaf, and they appreciate that.
Hofu na wasiwasi waliokuwa nao ni kupata watoto wenye ulemavu wa kusikia kama wao.
But when I gave birth, I was happy to learn that my child is able to hear, he's hearing. I thanked God. I was happy because obvious as every worry for a parent, I was also worried. Maybe we'll get a deaf child, but I thank God because both children, they can hear. I just bless God. My firstborn takes care of the secondborn because he's able to hear when the baby cries and maybe the mother is outside doing like house chores and you know she's deaf, she can't hear. Our firstborn comes to her to assist because he can hear.
Licha ya changamoto ambazo wanapitia katika maisha, Ann na Charles wanataka jamii ifahamu kwamba ni changamoto tu za kawaida ambazo kama familia yoyote ile inapitia. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.